Amali ni nini? Amali ni ufundi na ufundi stadi. It's a vocational stream of secondary education. Sisi tunasema VETA inafundisha ufundi na ufundi stadi. Sasa hizi sekondari itakuwa ni mkondo wa ufundi na au ufundi stadi, ndio mafunzo ya amali. Kwa hiyo amali ni kapu kubwa, humo ndani kuna ufundi alafu kuna ufundi stadi. Kwenye kapu hilo hilo moja inaitwa amali. Ufundi ni technical. Tumekuwa na technical secondary school zilikuwa nzuri sana. Tulikuwa na Tanga Tech, Moshi Tech, Ifunda Tech, Bwiru Tech zilikuwepo na zilikuwa zinafundisha watu. Ukimaliza form 4 ni full technician na cheti cha form 4. Unaweza immediate ukaajiriwa. Tukaziacha, ndio nasema we have to sustain. We are bringing back technical secondary school. Zile zote tulikuwa nazo 9 zimefufuliwa, tunajenga nyingine 100 na kuna uwezekano tukaongeza 100 nyingine kabla mwezi Juni, tukaanza ujenzi kabla mwezi Juni, zikawa 200 300. Technical alichokuwa anasema Tim Cook, that's where we are going to invest. It's vocational but technical, precision technology and so on. You need people who have gone through that. Kwa hiyo amali ni kapu kubwa. Ndani ya amali kuna ufundi na ufundi stadi. Kwa hiyo ufundi ni technical engineering type of things. Ufundi stadi ni nini? Kilimo, mafunzo ya kazi kilimo, unajifunza kulima vizuri, ku mitigate climate change. Kwa climate change itapitia humo. Tukisema jamani, sisi tunataka hela za climate change ili tuende kwenye vocation kuwafundisha watoto namna ya kumitigate na kuelewa, tupitie humo, tusitoke nje ya reli. Fisheries watafundishwa humo humo. Usivue kwa mabomu na nini, unavuaje na kuprocess fish. Music Academy wanataka kwenda kujifunza muziki, watakuwa na masomo nadhani matano ya lazima ya sekondari. Haya mengine ni muziki, utafundishwa kucheza ala na kadhalika na kadhalika. Sports Academy, Fountain Gate pale Dodoma ni mfano mzuri kweli kweli. Waende sasa waanze kujifunza kucheza mpira haraka haraka, tuone wanachezea Arsenal. Inahitaji Watanzania ndio wakacheze kuokoa ichukue ubingwa au vipi? Simba na Yanga zinahitaji vijana hao na timu nyingine zote. So you can have a secondary school that is sports academy and you should have many. Kwa yule mtoto ambaye interest yake zaidi ni michezo, anaweza kaamua kwenda mafunzo ya amali michezo, mwingine mafunzo ya amali muziki, mwingine mafunzo ya amali kilimo, kufunzwa kilimo cha kisasa ambacho kinakidhi mahitaji. Pale Dodoma itakuwa pamoja na kilimo cha zabibu, how you can make it productive na kuongeza tija katika kilimo. Hospitality industry sekondari maybe Arusha inajengwa, ambayo inaweza unafundishwa na lugha kadhaa, kwa sababu kwanza lugha zinaongezwa nyingi ili kuweza kudili na watalii. Ukienda kuwa tour guide unaweza ukaeleza kila kitu huko. Ukiambiwa rhino, rhino ni nini na kadhalika, unajifunza kule, unakwenda. Kwa hiyo ufundi stadi na vitu vingi kweli kweli, na ufundi hapa. Kwa hiyo watagawanyika hivyo, tunaanza kidogo, lakini tutaongeza kama hivi ninavyosema. Tayari ujenzi wa sekondari 106 na fedha zimeshaenda, lakini inaweza kutangaza sasa hivi zitaongezwa sekondari nyingi zaidi za mafunzo ya amali, lakini tuna ufundi, tunawekeza sana kwenye ufundi. Tukumbuke ile kauli ile nani tuliyosikia hapa. Sasa akimaliza elimu jumla anaenda high school miaka miwili, alafu anaenda na masomo mengine. Akienda mafunzo ya amali high school miaka mitatu, kwanza form 4 akimaliza tu atakuwa na cheti cha form 4, atapata cheti cha NACTVET. Watu wengi wanasema cheti cha VETA, atapata kwa sababu masomo haya ni more or less replication ya VETA inayofundishwa sasa hivi. Anajifunza wiring, atakuwa amekamilika, anapata certification, can go right away and do this kind of things. Na hiyo ufundi tunataka waliosoma hesabu vizuri zaidi. Kwa akitoka form 4 high school miaka mitatu, atatoka na diploma na cheti cha high school. Tunajenga polytechnics. Tuliachaga hiyo. Tim Cook anasema pale China ilibaki focus kwenye vocational training. Utajenga polytechnics, tunajenga sasa hivi, tunakamilisha taratibu za kujenga moja Mwanza, nyingine Kigoma, nyingine Mtwara, moja Zanzibar. Dodoma tumemaliza ujenzi. Siku nyingine TEMNET viongozi mje mtembelee muone. Nimealika hata wadau, nilikuwa naongea na watu wa Abbott, nikamwambia njooni bwana mwekeze tu tuendeleze hiyo Hiyo shule kwenye precision technology na kadhalika. Aliniambia rafiki yangu mmoja anafanya construction, anasema kuna baadhi ya technicians nchini Tanzania ukiwatafuta huwapati, tuna procure kutoka nchi nyingine. Sasa jibu litatoka huku. Akienda chuo kikuu kwenda kusoma engineering, hata kama miaka 4 atasoma miaka 3. Kwa hiyo we are not going to punish them for following vocational line, ambayo kwa sababu watu waliacha. Tulikuwa na DATEC inatoa hizo diploma, kila mtu anasema basi tuwe na degree, I don't care, ita degree, call it whatever, but it will be a vocational stream. Hiyo ndio njia ambayo tutakuwa tunakwenda. Tunaamini tukifanya hivyo tunaweza tukasogea mbele.